Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Hawa watu ni watu wa Makedonia.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Maandiko yanasema hawa watu hawakuwa na pesa, walikuwa na dhiki, walikuwa ni masikini. Na masikini maana yake ni mtu mwenye uhitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa na uhitaji. Kama wewe namna fulani ukikaa unaona kabisa hapa nilipofika, Mungu amguse mtu aje anisaidie anikwamue. Yaani ukikaa unafikiria wewe ni kuona tu kwamba unamhitaji Mungu alete kunguru aniletee chakula. Lakini hao watu wa Makedonia walikuwa na dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu walikuwa na uhitaji, tena huenda ndio uhitaji zaidi wa kwako, yaani zaidi ya uhitaji wako wewe unaudhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani zaidi ya yale mazingira ambayo unatamani kila mtu ayajue ili akusaidie. Yaani unatamani kujieleza mbele za watu ili watu wakusaidie, kwa sababu mazingira unayoyapitia unaona hii ni dhiki kuu kwangu. Unatangaza
Dhiki kuu kwako, unajitangazia wewe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo hawa watu wa Makedonia, ingawa mazingira yalikuwa hayawasapoti, ingawa mazingira yalikuwa hayawaruhusu, ingawa huenda watu walikuwa wanawateta mtaani, huenda watu walikuwa wanawasema kwamba ngoja tuone mtafika wapi, mbona walikuwepo kama nyinyi na habari zao zilikwisha. Kwa hiyo mazingira yakawa ni magumu. Huenda labda wakuu wa wakati ule waliwatangazia wale watu ya kwamba hatutaki kusikia hizo habari, hatutaki kusikia huduma za namna hizo ambazo zinaendelea kwenu. Kwa hiyo mazingira yalikuwa sio mazuri, mazingira yalikuwa ni magumu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haya sasa,
Licha ya mazingira hayo, Biblia inasema tena walitenda hivi, si kama tulivyo tumaini tu. Haleluya. Unaona? Kwa hiyo hawa watu walifanya sio kama vile ambavyo mimi nilitumaini. Yaani wewe mahali fulani nikikuangalia, ninakuweka kwenye level za 20,000. Ninakuweka kwenye level za kuhudhuria ibada siku ya Jumapili. Nikikuangalia na kuona kwenye level za kufunga masaa 12. Nikikuangalia na kuona wewe ni wa kumaliza degree na kurudi nyumbani. Nikikuangalia naona kabisa wewe ukimaliza hauwezi ukaanzisha biashara ikasimama, hauwezi ukaamua kumtumikia Mungu. Kwa mimi nikikuangalia ninakuona katika viwango fulani ambavyo ni vidogo, ambavyo hata watu wakikutazama. Lakini Biblia inasemaje? Hawa watu walifanya zaidi ya vile ambavyo tulitumaini, zaidi ya vile ambavyo mimi nilikukadiria, zaidi ya vile rafiki yako alikutangazia ya kwamba